Wa mujibu wa sheria ya Operation Samia Suluhu wa kikosi hiki cha 842 kwa utii wao, uhodari na uaminifu katika kipindi chote walichokuwepo wakifanya mafunzo. Mmeweza kutimiza wajibu wenu kama vijana wa Kitanzania kuitikia wito wa kulitumikia taifa na hasa kwa mujibu wa waasisi wa taifa letu. Hongereni sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, mafunzo haya yamedumu kwa muda wa majuma 12 mfululizo badala ya majuma 16. Hii ni kutokana na mwingiliano wa ratiba za kujiunga na vyuo vikuu na vyuo vya kati, na hivyo imelazimu sasa kuibana ratiba ili kuweza kuendana na ratiba za vyuo vikuu. Kwa mafunzo waliopata vijana hawa, Jeshi la Kujenga Taifa linayo matumaini makubwa kabisa kwamba wataendelea, wapo tayari kuendelea kulitumikia taifa katika nyanja mbalimbali kama wanafunzi na hata baada ya kumaliza masomo huko vyuoni. Wito kwa mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa kwa vijana, nataka vijana wakawe mabalozi wazuri miongoni mwa jamii ya Kitanzania. Mkawe mfano kwa vijana wenzenu ambao hawakupata nafasi ya kujiunga na mafunzo haya. Mkawaondolee fikra potofu kuwa mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa ni mateso na manyanyaso, kwani sio kweli. Sasa ujumbe huu wapelekeni vijana wenzenu ambao kwa sababu hiyo tu wengine wameshindwa kufika kujiunga katika mafunzo haya. Mwende mkayaishi yote haya ambayo mmejifunza katika kipindi chote cha mafunzo. Vijana mnaotarajia kuhitimu leo, mtambue kuwa ninyi ni muhimu sana katika taifa hili. Ndio maana serikali imeendelea kutumia gharama kubwa kuandaa hadi kufikia hatua hii. Mkilijua hilo, hakuna mtu yeyote atakayewarubuni kulihujumu taifa letu. Mwende mkajifunze, mkajiendeleze na kujilinda dhidi ya maradhi mbalimbali yanayohusisha tabia ya maisha na ulaji usiozingatia kanuni za afya. Ni vema kuzingatia haya ili kuendeleza harakati za kulijenga taifa kwa kushiriki shughuli mbalimbali za maendeleo, huku tukichagizwa na kauli mbiu isemayo kazi iendelee. Vijana, katimizeni wajibu wenu katika jamii, na pale mtakapokutana na changamoto, tumieni njia sahihi ya kutatua changamoto na sio kuongeza matatizo. Mwisho wake ni uvunjifu wa sheria na nchi za nchi, na kwa namna yoyote ile mtajikuta matatani na hivyo kuathiri ndoto zenu.